Jaji Augustino Ramadhani alizaliwa mnamo mwaka 1945 huko Kisima Majongoo mjini Magharibi Unguja, Tanzania visiwani Zanzibar. Baba yake Mzee Mathew Ramadhani alikuwa ni mwalimu na mwaka 1952 alihamishiwa kikazi kwenda Tanzania bara ambapo alianzia Mpwapwa akahamishiwa Shinyanga kabla ya kuhamishiwa tena mkoani Tabora. Kutokana na baba yake kuhama mara kwa mara kikazi, Jaji Augustino Ramadhani alijikuta akisoma shule tofauti tofauti za msingi kufuatana na baba yake. Mnamo mwaka 1960 alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora, yaani Tabora Boys, ambapo alisoma mpaka kidato cha sita na kuhitimu mnamo mwaka 1965. Akiwa sekondari, Jaji Augustino alifahamika sana kama kinara wa michezo ya riadha na mpira wa kikapu. Pia alikuwa ni mpiga kinanda hodari sana. Baada ya masomo ya sekondari, Jaji Augustino alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuchukua shahada ya kwanza ya sheria. Na alipomaliza chuo mwaka 1970, alijiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ambapo alimaliza mafunzo yake ya kijeshi na kuanza kulitumikia jeshi katika ngazi ya luteni usu akiwa na nyota moja begani. Luteni Augustino aliendelea kupanda vyeo jeshini kutokana na umahiri wake. Kuna wakati fulani alikwenda Zanzibar na kuwa naibu mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwaka 1979 alirudi jeshini na kuongoza mahakama ya kijeshi katika vita ya Kagera, na baada ya vita kuisha mwaka 1980 Jaji Augustino aliitwa tena Zanzibar, ambapo awamu hii ikiwa ni kuwa jaji mkuu wa Zanzibar na nafasi aliyoitumikia kwa takriban miaka 10 mpaka mwaka 1989 ambapo Rais Ali Hassan Mwinyi alimteua kuwa jaji wa mahakama ya rufaa ya Tanzania. Akiwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka 1993 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani NEC, kazi aliyoifanya kwa miaka 10 mpaka mwaka 2003. Jaji Augustino Ramadhani alistaafu jeshi mwaka 1997 akiwa brigedia jenerali. Mwaka 2001 alichaguliwa kuwa jaji wa mahakama ya Afrika na mwaka 2002 kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, yaani ZEC, na kuhudumu mpaka mwaka 2007. Mwaka huo wa 2007 Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimchagua kuwa jaji mkuu wa Tanzania, nafasi aliyohudumu kwa miaka mitatu mpaka mwaka 2010 alipoachia ngazi baada ya muda kustaafu kuwa umetimia. Jaji Augustino Ramadhani alikuwa akifanya kazi na mahakama ya Afrika kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2016 alipoamua kupumzika. Miaka ya 2004 Jaji Augustino alipata kwenda kusoma masomo ya theolojia nchini Uingereza, ambapo alihitimu na kupata shahada ya kwanza ya uchungaji. Hii ilimfanya baada ya kustaafu kuamua kujikita kwenye masuala ya dini, na kwa bahati nzuri askofu wa dayosisi ya Kianglikana ya Zanzibar alimuomba arudi kwenye utumishi mwaka 2013. Alikubali ombi hilo na kuanza kwenye ngazi ya ushemasi, ambapo baada ya miezi 6 alitawazwa kuwa kasisi. Jaji Augustino Ramadhani amekuwa kasisi wa kanisa la Kianglikana kuanzia hapo mpaka umauti ulipomkuta mwaka 2020. Katika upande wa siasa, Jaji Augustino Ramadhani alikuwa mwanachama wa TANU na baadaye CCM. Mwaka 1996 alirudisha kadi yake ya chama kufuatia kanuni za katiba kubadilika na kukataza majaji na wanajeshi wa Tanzania kuwa wanachama wa vyama vya siasa. Baada ya kustaafu utumishi wa umma, alirudi CCM mwaka 2011. Na mwaka 2015 alijaza fomu ya kuwa mgombea wa urais wa tiketi ya CCM, lakini hakuteuliwa na chama. Mchungaji, jaji, Brigedia Jenerali Augustino Ramadhani atakumbukwa na jeshi, kanisa, mahakama na taifa kwa ujumla kama kiongozi hodari na wa kaliba ya aina yake. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.